Iwapo ataenda kwenye mchezo kama vile ambavyo anazungumza CEO, wamefungwa.
Vipi? Vipi? Waende vipi?
Yaani kama wataenda kwenye mchezo kama ambavyo CEO anasema, si ndio maana nimesema CEO ni mtu mkubwa kwenye timu.
Sasa si CEO sio kocha. Lakini
Vipi?
Wamefungwa kwa sababu ya mentality.
mind game bwana. Kuna umeona, umesikia alichokisema?
Ah no, yani
Hatujafanya kitu special kwa ajili ya kukabiliana na Simba.
sio tu kufanya kitu special.
Unafikiri ni kweli?
Mimi ninachoamini lazima tu kuna kitu special tu atakuwa amejiandaa nacho na nini. Ndio maana nikasema kama wataenda na hiyo mentality ambayo CEO kaongea. Muda mwingine hawa wanaongeaga vitu sio ambavyo havipo, vipo. Sometimes unapata confidence kwamba ulishapata matokeo na Yanga, ulishapata matokeo hivyo, yani unaenda na hiyo confidence. Kwanza kusema tunajiandaa kama tunavyojiandaa na mtu mwingine, wamefungwa. Wanachotakiwa no.
Sahihi kusema tunajiandaa kama wanajiandaa kama ambavyo wanajiandaa. Wewe ulikuwa unataka wajiandaaje?
Mwanaidi, wajiandae kwamba wanaenda kucheza na mtu anayeongoza ligi.
Wakamie?
Uchezi na mtu yoyote tu.
Ya, wafanye kipi yani cha tofauti?
Ah, okay, swali zuri. Kwenye kufanya kipi cha tofauti ni manake lazima ujiandae zaidi kwa sababu unacheza na mtu ambaye tayari amekusanya pointi nyingi kuliko timu yoyote. The most informed team kwenye ligi.
Yaani kujiandaa zaidi ni vipi? Kwamba waongeze, kama walikuwa wanafanya session za mazoezi kwa dakika 40 40 waende 60, kama walikuwa wanafanya mazoezi kwa siku kwa mara mbili kwa siku wafanye mara tatu, ama waongeze nini?
Yani wafanye nini cha ziada? Ndo hapo. Au 120.
Yaani kutokana na kile ambacho wao wanataka kukiachieve kwenye mchezo ndicho ambacho inabidi wakiongezee juhudi. Kwa sababu kitu cha kwanza ambacho wanatakiwa au kinachoweza kuwasaidia wao kupata matokeo dhidi ya Simba, cha kwanza wanatakiwa wa outrun Simba. Hiyo lazima wajue. Yaani ukianza kusema tunajiandaa kama tunavyocheza na timu nyingine, hauchezi na Ken Gold. Yaani hauchezi na mtu ambaye yuko kwenye bottom of the table. Unacheza na the most informed team kwenye ligi. Kwa hiyo ukisema tumejiandaa kama tunavyocheza na timu yoyote, hiyo ndo kosa la kwanza linakuanzia. Hiyo sio timu yoyote. Ni the most informed team kwenye ligi. Going with that mentality umefungwa. Yaani hiyo ni umefungwa, haina chochote. Unless uniambie kama unachokisema Ahmed kwamba just mind games. Behind the doors labda kuna kitu anakifanya kweli cha ziada. Na wanajua.
Yeah.
Na of course lazima afanye kitu cha ziada, ndio maana mkuu wa mkoa aliahidi milioni 20 kama bonus kwenye hiyo mechi. They know hiyo ni massive match. Inaleta massive boost. Ukishinda dhidi ya Simba tena si,
20 ama 50?
Si.
50, I don't know.
Kwa kawaida huwa wanapewa 10.
Kwa kawaida wanapewa 10.
Ila imeongezwa 40 na kwa 50.
Oh sawa. Ndio maana pia hata bonus imekuwa kubwa kwamba tukipata na hii it's a massive boost.
Kwa hiyo tayari ni mechi tofauti na hizi nyingine.
Ni mechi tofauti. Maana yake ni kwamba wakipata matokeo kwenye hiyo mechi, I'm telling you, hata malengo ya Tabora yatabadilika. Sasa hivi wataanza kusema tunaweza kumbe kuingia top 4. Kama tumepata matokeo dhidi ya Yanga, tumepata matokeo dhidi ya Simba, tumepata sare, hatujapoteza dhidi ya Singida. Kwa tuna timu ambayo inaweza kuplay against our top teams kwenye ligi na tukapata matokeo ambayo ni positive. Kwa hiyo kama tuna uwezo kupata matokeo positive dhidi yao wakubwa, basi ni wajibu wetu kupata matokeo positive dhidi ya wengine waliobaki, kwa sababu we have a team ambayo tunaweza tukapata matokeo dhidi ya wale top dogs kabisa kwenye team. Kwa mimi ninachotaka kupokea mpaka sasa hivi kutoka kwa CEO ni kwamba it's a mind game.